So kuna kitu fulani waga inaitwa confirmation bias, na confirmation bias inamaanisha kuna time mtu husikiaga kile anataka kusikia, unajua basically. So kuna vile nilido like a reaction video to history ya the Kenya Film and Classification Board, kutry kusema kuwa from right now all content creators will need licenses. Alafu vile nilifanya hii, like the last thing that I expected to see was comments that have nothing to do with this thing. So tayari kuna wase, unajua, mu understand like in life we all have our heroes and different people have different heroes. So and understand where you want to give your hero credit because it makes you feel good and it makes you know that you made the right choice. So what am I talking about? So after nipost ile video nikizusha nikisema like hakuna vile YouTube ishai require license in any country in the world, kuna wase wakaamua like, yeah, sasa umeona kimewaramba, kimewaramba. Kibe warned you about this. Like, Kibe warned us about this? No, he didn't. This has nothing to do with Kibe. Kibe alikuwa na beef na YouTube. Beef yetu ni the Kenya government. This is very different. Unajua, like the Kenya government has come up with a principle where for you to shoot any video, you're going to need a license. So ukitaka kujua wewe ni mjinga ukianza ku compare hii story na story ya Kibe ni msana niambia sasa itabidi mtoke YouTube mwende Africa. Even in Africa he's going to need a license from the Kenya Film Commission. Any video shot within the Republic of Kenya is going to need a license from the Kenya Film Commission. So this has nothing to do with Andrew Kibe. This has nothing to do with sijui what. That's you and your confirmation bias. And apart from your confirmation bias, that's you and your lack of comprehension. You're not a sharp person. You are what watu kama mimi huitaga mtu mjinga. Mtu anaongea juu ya kitu haelewi. Hii kitu inasema anyone. So saizi wamesema YouTube. The next thing they're going to do is they're going to go for Instagram. And then after Instagram, they're going to go for TikTok. Itakuwa like they'll shoot video yote within the republic. The last thing they'll go for, of course, ni maybe Africa, because it's not, unajua, they wait for you to be a threat. Like they waited for YouTube to be big, then they went after YouTube. So I have ikonini.live. So right now, even for me to post on ikonini.live, I'm going to need a license. Sasa sijui kama hii imego through kichwa yako jinga, kama wewe ni ule mjinga ameniandikia akiniambia this is what Kibe was fighting. No, he was not fighting this. He was fighting his own battle. Unajua, that had nothing to do with this. And this has nothing to do, even when I talk about this, Kibe of course ni msee naheshimu. Wewe msee unafikiria hii ni juu ya Kibe, wewe ndio sikuheshimu. Because wewe ni msee mjinga, au understand vitu. Na hii ujinga ya Kenya mushindagwa nayo. Kuna watu wanafaa tu kuchapwa kofi. Weka kwa nini chini. Sijui nini. Kuna comments zingine za kipumbavu nimeona hapo jo. Sijui vile nimeweka laptop yangu mbali, but kuna nini za kipumbavu nimecheki hapo. So mafala kama hao ndio wanabonga juu yao. Like watu ni wajinga. Kwa nashindwa vile na do hivi ni vile na try to get light, because of course I'm a black man, so kuna vile na need lighting. So na shoot kitu kama nime nini window, but kuna mafala nilikuwa naona na nacheki jo hii kitu matime nikatiaga the fact that I don't know kama ni the Kenya education system ama tu ni ile design kitu ina happen saizi to the boy child, where the boy child is really struggling and we are all looking for heroes, and the fact that we are looking for heroes, we are looking for like any sort of confirmation that confirms that our hero is right. I don't know if that's the case, but this what we are talking about has nothing to do with Kibe. It has everything to do with the Kenya government, because this is a Kenya Film and Classification Board issue, and this board operates under the Kenya government. It's like one of the nini za Kenya government. So hii kitu iko na nini? So basically nikikuexplainia kama mtoi, kama wewe ni msee uko nyiti rada, hii law inasema hivi: for you to shoot anything within the Republic of Kenya, una need license. Na hii license na ni kutoka kwa the Kenya Film and Classification Board. That's number one. Number two, everything una post lazima utume kwa Kenya Classification Board kwanza, wai analyze, alafu wai approve for upload. So you can try and imagine how that's going to work. So haijalishi, so as long as uko within the borders, utakuwa na need license. Haijalishi kama una upload on YouTube, kama una upload on Instagram, kama una upload on TikTok, kama una upload on Facebook, Ama kuna upload even on your own website. So please usikuja hapa na statement ya kipumbavu, cause hii ujinga, like one thing that I don't tolerate ni ujinga. That's why kuna wasiwagana katika na mimi, cause una expect upate mse ana tolerate ujinga yako, alafu unaenda hapo umepatana na mimi, alafu na kudismiss, alafu unaenda hapo ka feelings zako ziko hurt. So wacha nitafute wajinga kadhaa. Nimecheki mafala kadhaa kwa comments, nikaona sasa hizi mafala zinaongea juu ya nini? Unaongea juu ya kitu haujui, lakini juu wewe ni mjinga, umeamua tu kuwa mjinga. So wacha tucheki kuna fala mgani hapa. Kuna fala so kuna wase kama hao wale wameongea vitu za kipumbavu hapa. So wacha nicheki. Yes, but I guess I really hope that this one has taught you that mwache hii ujinga, mnakuja hapa kutuambia sijui who and who warned us. No, your prophet did not warn us about anything. No one warned us about anything. So this is just something that someone is trying to do and they don't know what they're doing. Okay, hizi comments za kipumbavu inakandilia. I answered one or two. So I think in that nini zimeenda zikipushiwa chini. But yes. So this basically kile nilikuwa nataka kusema, this is not about who and who want us. This is just very simple information. And the simple information is the Kenya government is trying some funny tricks, and some of us are going to resist. And because there is nowhere in the world that nishaisikiaga YouTube inahitaji licenses. So ukisikia hizi stories za ma license, hizi ni stories zingine za kipumbavu kabisa. Like, yes, and I'm going to fight it. And this has nothing to do with your heroes. Your heroes can still be your heroes, but this is a bigger issue. And this is an issue that needs comprehension. And the comprehension is, this is not about YouTube. This is about TikTok. This is about Instagram. This is about every person with a smartphone in Kenya. This is how the bullshit starts. So inamaanisha every time umecheki post pale umeona anaitwa president amesimama karibu na Shakil, alafu umeamua kureact, umepost hiyo video, you are breaking Kenyan laws. Yes, the KFCB wanataka uapprove, watumie hiyo video, fala fulani akae chini approve hiyo video, aseme ni aje hii video it's ready to go up. So yes, so I'm sorry if I've hurt your feelings that you wanted to take this win for one of your heroes, but life does not work that way. Hiyo kitu yako inaitwa confirmation bias. Na confirmation bias yako this time it's so off. It's so off that it's sad that I truly pity people who can't reason. Like, unaishingiaje ukitumia kichwa kama ni store ya makamasi? Like, haufikiri, uko tu pahali tu unatembea, hey, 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 wameamua KFCB wamesema wasatahitaji license kushoot content Kenya. Nani alisemaga jo? Nyanyangu alisemaga siku kaa hii inakuja. Zi nyanyako akusema kitu kaa hii inakuja. So kwenda huko, matako yako iko nene.